Sasa shida.
Na mtazamaji, ufugaji wa ng'ombe wa maziwa umepigwa jeki katika kaunti ya Kirinyaga baada ya zaidi ya makundi 60 ya wakulima kupokea vifaa vya kuwezesha kutengeneza chakula cha mifugo. Viongozi wa makundi hayo ambayo yana zaidi ya wakulima 2000 kutoka wadi zote 20 za kaunti hiyo wameelezea jinsi wataweza kupunguza hasara waliokuwa wanapata kutokana na bei ya juu ya chakula cha mifugo wao.
Tunatumia kila aina ya ambayo inatakikana. Tuseme kwanza tunatumia kitu kinaitwa maize germ. Hiyo ni kitu tunaweka kwa ratio ya juu. Alafu tunaweka wheat bran, alafu tunaweka kitu kinaitwa Poland. Kwa niaba ya kitu kinaitwa protein tunatumia cotton seed, cotton cake. Na hii inaitwa sunflower, tunatumia hiyo. Alafu tunaweka kitu kama premix na tuna vitu vingine tunaongeza hiyo ya kuchanganya.
Sasa tunatengenezea ng'ombe zetu chakula, na hizo chakula tumeona faida sababu hizo ng'ombe zimeongeza maziwa. Alafu watu wale tuko karibu nao wanakujanga kwetu kununua chakula. Kutoka hapo tunatengeneza mpaka chakula cha kuku na tunalisha kuku. Kwa hivyo hii machine imetusaidia sana.
Lakini tangu tuanze hii kazi ya kusaga chakula tumefaidika sana, kwa sababu sisi tunatumia ile quality ambaye inatakikana, quality yetu iko juu, na hata ng'ombe zetu tangu tuanze hii kazi ya kuchanganya chakula, ng'ombe zetu zimeongeza maziwa, na pia the surrounding community wana testify hiyo. Hata ni kufurahi wanafurahi kwa sababu tumewaletea chakula karibu, hakuna transport, mtu anakuja anabeba kwa wheelbarrow.
Na mtazamaji, ni kutokana na ongezeko la bei za vyakula vya mifugo ambapo siku ya Jumanne wiki ijayo tutakuwa tunazungumzia swala hilo kwa kina zaidi katika sehemu ya kilimo bora, ambapo tutakuwa tunazungumzia jinsi ya kujitengenezea chakula chako kwa mifugo aina aina. Mtazamaji, hivyo basi ni kipindi ambacho hutopenda kukikosa iwapo wewe ni mkulima. Basi hebu nichukue mapumziko, baada ya hapo nina wageni wawili ndani ya studio tukiwa tayari kuzungumzia masuala ya matukio ya wiki ndani ya wiki hii ya kisiasa. Nitakuwa nawafahamisha kwako muda si mrefu mtazamaji, la kwa sasa naomba tupumzike kidogo tu, muda si mrefu nitakuwa narudi, usibanduke.